Pesa. Lakini kwa hali ya reconnaissance Baba, tumeona sie ni vyema tupitishe usiku ya leo ndani ya presence yako. Ndio maana Bwana wa majeshi, tunaalika presence yako mahali hapa.
29, 25,
Genèse 29, 25.
25.
La Bible dit ceci dans Genèse 29, 25.
Ndiyo.
Et le lendemain matin, voilà que c'était Léa.
Na ilipofika asubuhi akaona kama ni Lea.
Alors Jacob dit à Laban,
Na Yakobo akamwambia Labani,
qu'est-ce que tu m'as fait?
umenifanyia nini?
N'est-ce pas pour Rachel que j'ai servi chez toi?
Si nilitumika juu ya Rachel,
Pourquoi tu m'as trompé, Laban?
jua nini umenidanganya? Amen. Ikala. Ambia aliye pembeni yako récupération de mon droit. Ongeza tena, mwambie récupération de mon droit. Njo message niko napatia ya mwisho ya 2025. Je pense que kila kitu kyako kilikuwa kishapotea, siku ya leo ndani ya maombi utakirécupérer katika jina la Yesu. Niko nasema hivi, kila kitu kyako mtu mbaya ama adui alipana tangu janvier, leo kabla hii 30 minutes yafika, utakuwa umekikombola katika jina la Yesu. Aliko nasema na fille moja, haijatosha ni ndoa yako ilikuwa bloquée na ikabidi madhabahu kabla zéro heure yafika, lazima irécupérer katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Pana wengi ambao wamejua kama maisha wanapitia ni ya normale. Pana wengi ambao wamefika miko roho inaanza kuwauma, lakini acha nikwambie, pana wale ambao wanaishi maisha ambao adui alipima kufanya photocopie akabeba original. Hapa mwezi ya 11 tulikuwa na thème ilikuwa nasema brisement du fondement satanique et les liens familiaux. Ni kusema nini? Tulikuwa na thème ya kubomoa misingi ya madhabahu na madhabahu ya jamaa. Amen, amen. Sasa tulionyesha watu tukawaambia kama pana mtu ambaye yuko naishi maisha yenye haiko yake, na nikasemaka siku moja hivi, Yesu alipozaliwa haiko mapasteri ama haiko makuhani njo waliona nyota yake, lakini baliona nyota ilikuwa mamajusi. Na nilisema hivi, mamajusi ni watu wanafanya étude ya manyota, na mtu mwanafanyaka étude ya manyota anakuwa occultiste. Amen, amen. Sasa saba wanaona nyota wakasema mfalme amezaliwa. Naamini kama pana mtu alipozaliwa nyota yake iliang'ara. Wakati nyota iliang'ara, pana adui peut-être aliona nyota, akakamata nyota akakupatia photocopie. Lakini magharibi ya leo kabla tuenda 2026, nyota yako walikamataka, tunaikombola katika jina la Yesu Kristo. Haijatosha vitu gani walipanaka, niko naisema hivi, haijatosha vitu vibaya walikupatia, bakabeba vitu vizuri, tuko nenda kuvirécupérer katika jina la Yesu. Amen, amen. Sikia nikwambie, mchawi anakuwa kama mtu mbaya na mlozi anakuwa kama mtu mbaya. Sasa tuko na mtu mwenye iko juu ya uchawi, tuko na mtu iko na juu ya ulozi, na siku namtangazia mwingine ambaye ni Yesu Kristo, mwenye iko na uwezo ya kuvunja kila kitu chote ambacho watu wabaya walikamataka.
Ah, Bana tu hivi. Bana tu hivi.
Invoquer hapa Mungu ambaye anasikiaka maombi, na mimi naamini maombi ambayo utaomba siku ya leo Mungu ataisikia katika jina la Yesu. Tunaenda. Biblia inasema kulikuwa mtu mmoja anaitwa Abrahamu. Abrahamu, Biblia inasema alikuwa baba wa imani, lakini ukukuwa baba wa imani, mke wake Sara alikuwa ni tasa. Amen, amen. Lakini malgré Sara alikuwa tasa, lakini alikuwa kwa ahadi ya Mungu. Siku moja nilisemaka hivi, mtu njo anazeekaka na miaka njo inaishaka, lakini ahadi ya Mungu inabakiaka pale. Haijatosha, pana kitu Mungu alishakasema juu ya maisha yako. Acha nikwambie kama siku hazijapita, maana Mungu akakia maisha ya mtu, Mungu hakuna siku alishaka mbele wala pia nyuma. Kila leo Mungu anakiaka kwa wakati yake, na itabidi wakati ya Mungu maisha ya mtu mmoja hapa. Haijatosha vitu vimekawia, kila kitu Mungu alisemaka juu ya maisha yako, na iprofetize mu 2026 iende kuwa mwaka ya accomplissement ya promesse yako. Haijatosha Mungu alisemaka ndoa, pokea ndoa ambayo Mungu alisemaka. Kama Mungu alisemaka kazi, atuonee huruma mwike 2026. Tumechoka na mashomaji, maana tuko na mtumikia tuteseke. Ni wakati ambacho tuko naomba sasa Mungu atimize yote ambayo alisemaka kwetu katika jina la Yesu. Miaka ilipoenda, Abrahamu anampokea malaika. Alipopokea malaika, asema alipobaba chakula, akamwambia siku na mwaka na saa kama hii mke wako Sara atapokea mtoto. Aseme Sara akacheka. Kumbe mkucheka ya Sara aliwazi kuwashimanga Mungu, maana alijua kama ameshapata double menopause. Lakini acha nikwambie, haijatosha Sara alikuwa amekuwa na monaka. Muda wa Bwana ilipofika, Sara akampatia mtoto. Na itabidi siku ya leo, usiku wa kama leo 2026, mwezi kama huu wa 2026 Desemba, kila kitu ambacho Mungu alisemaka tutakuwa na wewe mrevera 2026 na huko nakishuhudia hapa mzeroe tena katika jina la Yesu Kristo. Kama pana vitu Mungu alisemaka, ni wakati tuko naomba Mungu alitimize. Na isema tena chini ya mafuta ya madhabahu mahali hapa, kila kitu Mungu alisemaka Desemba kama hii mwaka kesho na saa kama hii, na wewe unashuhudia promesi ya Mungu ndani ya maisha yako. Mara tunaenda kumwaka ya accomplissement, il faut que Dieu accomplisse tout ce qu'il a dit par toi. Acha nikwambie kama Mungu atatimiza yote ambayo alisemaka. Kinachonishangaza, anakuwa nyuma ya neno lake kulitimiza, na kinachonishangaza zaidi, ameheshimu neno kuliko hata jina. Ndio maana niko naona mmoja iko nashuhudia. Mimi sioni leo, niko naona 2026 Desemba, niko nakuona uko nashuhudia promesi ya Mungu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, na niko naitabiri tena, hatutaomba mpaka kuchoka. Mungu atimize yote ambayo alisemaka kwetu katika Haleluya. Aseme sasa wakati ilifika, Sara akapata Isaka, lakini kwenye niko nenea ni wakati Isaka anamzala Rebeka, lakini probleme Ya Sara inapata Rebeka na haleluya. Lakini acha nikwambie, msaada yenye Mungu alifanyaka kumzazi yako, hata na wewe ile ile option njo Mungu atatimizaka. Kama mzazi yako akufaka na promesse ya Mungu, hata na wewe hautakufa na promesse ya Mungu. Mungu atatimiza yote. Amen, amen. Naona Rebeka anakuya naye ni tasa, lakini hata kama ni tasa, alipoconsulter Mungu, Mungu akamwambia Rebeka, nakupa watoto na nakupa mapasa. Mungu ni Mungu ambaye anaokoaka miaka na kuokoa miaka yenye mtu alipoteza. Toke palia Rebeka apate mtoto moya, Mungu akampa watoto mbili kwa kumconsoler ile miaka ambayo alifanya bila watoto. Namuona mtu Mungu anampatia baraka ya mapasa. Naona mtu Mungu yuko anampa baraka ya mapasa. Haijatosha, siku zimekawia, lakini acha nikwambie, ile miaka yenyewe ulipoteza hauna kitu, wakati Mungu atakuja ataokoa na atakumbona na ile miaka, maana Mungu ndio vrai patron mwenye analipa mzuri. Amen, amen. Rebeka akazaa Esau, akazaa na Yakobo, lakini kukafika